Lima ba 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 ba. Kuna watu wengine watatu wamerokwa. Kuna watu wengine watatu wamerokwa. Walitupiwa uchawi kutoka kwao nyumbani. Lakini Yesu anasema it is over now, it is over now, it is over now, it is over now. Utapata power ya kuondoa hiyo roho ya kichawi. Utapata power ya kuondoa hiyo roho ya kichawi. Utapata power ya kuondoa hiyo roho ya kichawi. Pokea hiyo nguvu. Vile nilipewa nguvu, pewa, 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 pewa. Watu sita. Pokea. Pokea. Shakata ya makata ta ta ta. Oh. Nyota ya pesa inashuka. Pokea. Touch, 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 touch. Seven people. Nguvu mpya. Pokeeni nguvu mpya. Pokeeni nguvu mpya. Pale nyumbani watu walio na kizunguzungu, unayesikia kizunguzungu, kusikia ni kama unasikia kutapika. Oh my God, my God, my God. Watu wako na picha zako na majina yako, pokea upako kwa jina la Yesu. Walio na majina yako, walio na any contact, wana access your spirit, nimeipoteza. Any material wako naye kwako, wana access, inapotea kwa jina la Yesu. Kama ni nguo ya ndani imepotea, kama ni picha imepotea, kama ni nguo ya nje imepotea, kama ni kitambaa imepotea, kama ni kiatu imepotea. Ninakubariki na kubariki na kubariki in the name of Jesus. Kuna mtu ako na nywele yake, kuna mtu ako na vitabu za watoto wake shuleni, kuna mtu ako na nguo zake za ndani, kuna mtu ako na picha yake. Any point, a point contact anayetumia ku access, na ipotee, na ipotee, na ipotee, na ipotee, na ipotee, na ipotee. Vuta hewa mara ya kwanza, vuta mara ya kwanza, vuta kabisa. Breathe out. Vuta mara ya pili, vuta mara ya pili. Breathe out. Nguvu zinakuja, nguvu zinakuja, nguvu zinakuja. Vuta mara tatu, vuta mara tatu, vuta mara tatu. Nguvu zinakuja, nguvu zinakuja, nguvu zinakuja, nguvu zinakuja. Vuta mara tatu, vuta, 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 vuta. Pokea mara moja. Pokea. Shakata talabakata. Pokea hiyo. Shakata ta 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 ta. Kizunguzungu imerudi kwa wachawi. Hautaiona tena. Labakata labas. Kwa nini mama?
Mimi nimekuwa mgonjwa niko na ugonjwa mara mbili. Hapa ilianza 07.
Hapo kwa uso.
Hapo kwa uso. Nilipeleka chadhe kwetu. Peleka chadhe. Kuna mama alikuja akaambia babangu hauwezi kuwa na msichana mrembo hivi.
Akaambia baba yako we,
Alinishika hapa kwa mabega kama nimekalishwa pale kwa kiti.
huyu mama
Ya, akakuja hapa nyuma akanishika kwa mabega. Akaambia babangu hauwezi kuwa na msichana mrembo hivyo kutoka hapa.
Mama umepeleka chadhi, chadhi ni ruracio.
Ya, ya.
Doari. Ulipopeleka mama akaja akakushika mabega.
Alinishika hapa kama nimekaa chini na msichana mrembo kama huyu.
Akaambia baba yako huwezi kuwa na msichana mrembo hivi. Alafu what ilitendeka nini after that?
Iliisha hiyo chadhi, nikarudi huko.
Aha.
Kurudi mzee alikuja akafariki.
Bwana yako akaja akafa.
Yeah.
Alikaa ama immediately?
Hata kuku yenye tulikuwa tumebeba huko hakuwa ameikula.
Ngoja mama, mumetoka nyumbani, pole. Mumetoka nyumbani. Amekutolea mahari. Eh? Mmekuja. Kuku mlikuwa mmebeba akula.
Hapana, hakuikulanga.
Akakufa. So kumaanisha mlifika leo na kesho akafa.
Yeah. Aliumwa na miguu.
Eh? Aliumwa na miguu?
Aliumwa na miguu. So kuumwa na miguu akaniambia nasikia miguu inauma. Ai, nikamwambia unaumwa aje na miguu na ni wewe umechinja kuku. Mimi nikamuignore.
Oh, sasa waliroka hiyo kuku.
Alikuwa mzima.
Sasa vile hiyo kuku walichinja tu, yeye kiroho alijichinja spiritual. Sasa kama mungejua kama leo mungekanzo hiyo kitu.
Sasa nilikaa after hiyo.
Yaani mumetoka kwenu, mzee amefika, kesho yake ndio mlichinja kuku.
Ndio alichinja.
Alipochinja akaanza kuumwa na miguu.
Aliumwa na miguu. Ndio alichinja baada ya kutoka kazi.
Alafu okay, na after kuumwa na miguu
Aliumwa na miguu, mimi nikamuignore. Kumuignore aliita kijana wake, akamwambia, baba kuja nikwambie mamako ana shughuli na mimi. Akakuja akamwambia, afadhali ule mtu anapiganga mtu risasi kumuua kuliko ule mtu anaroga mtu.
akamwambia afadhali yule mtu anapika risasi kuliko yule anaroka mtu.
Aliambia huyo mtoto hivyo.
Aha.
Na akaambia huyo mtoto, hata nikikufa leo utasoma mpaka mahali nilikuwa nataka. Nikaamka nikashikwa na kisirani, nikamuuliza ni nini unaambia mtoto wewe? Hapo aliniambia, na utajua niko serious, siwezi simama. Nikamshika mkono nikamsimamisha, ikakataa kabisa, ikakataa. Nikasema duru, majirani wakakuja.
Ukapiga duru.
Majirani wakakuja, tukambeba tukampeleka Kenyatta. Kumfikisha Kenyatta, daktari alituuliza mmetuletea wa nini na ameisha. Hapo
Daktari wakamuuliza mmemletea nini na maisha?
mmemleta wa nini na ameisha.
Na ikaisha hivyo.
Nikaisha hivyo, tukamzika. Watu wako wakanishtaki, nikakesi kesi miaka 3, wakiniambia ni mimi nilimuua. Kakesi kesi miaka 3 ikaisha.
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 Ukawa free.
Nikawa free, nikakaa. Kukaa nilianza kuwashwa na hapa.
Ukaanza kuwashwa na hapo.
Nikawashwa kabisa, nikawashwa, nikawashwa. Ikakuja, ikakuwa hivyo.
Ikatoka sasa hiyo.
Ya, nikarudi nyumbani, nikaenda nikaambia mamangu, ni nini hii nimengojeka. Babangu akasema niitiwe mzee mwingine huko kwetu anatema mate.
Mzee anatemeanga watu mate.
Ya, mzee mwingine anatemeanga watu mate.
Aha.
Mama akaenda kumuita asubuhi. Nikakuja nikatemewa mate. Kutemewa mate nilifura kikitu. Nikamwambia hapana.
Ukafura hapa juu.
Nikafura na nikaanza kupasuka pasuka hivi.
Na akikutemea ulikuwa umefura.
Nikamwambia hapana. Kwa nimefura.
Alikuwa anakutemea kwa nini?
Nilijikuna nikatoka ikakuwa white.
Oh, so ikawa white. Sasa akakutemea mate ikafura.
Sasa alikuwa anatema mate, kwetu anasemanga ile mdomo mbaya.
Cheni.
Ya, mamangu alisema ni hiyo. So nitemewe mate itoke. Kutema mate nilifura, nikamwambia nikaitiwa pasta mwingine.
Okay, after kufura sasa.
Huyo pasta alikuja akaniangalia akasema hajawahi ona kitu kama hiyo. Tukaomba naye na mimi nikarudi.
Mliambia pastor kulikuja mganga wa kutema mate.
Mimi nilimwambia nimetemewa mate. Na kutoka hapo nikaanza kuhangaika. Nikahangaishana nayo, nikahangaishana nayo. Nikaenda Mombasa, nikaanza matibabu. Kuna daktari niliambiwa Mombasa.
Okay, after that sasa tukuje leo. Aha.
Sasa last year mguu pande hii moja ikafura.
Yes.
Nimefura mguu, nikaenda kupimwa, nikaambiwa nifanyiwe operation ni arthritis. Nikaambia Mungu mimi sina arthritis.
Okay.
Nikaenda tena kupimwa, daktari akaniambia nitashikwa na stroke. Nikakataa, nikaambia Mungu ni mimi natafutia watoto wangu na nitafanya kazi. Kuna biashara nimefungua.
Okay, now what happened today?
Nikiwa nimekaa hapa, nilikuwa nakufuatilia kwa TV nikikuona.
Yes.
Na nilikufuatilia siku mimi nachemshanga kideri mahali nakaa.
Yes.
Nimekuwa nikipika hiyo kideri, wakati nimewekelea ikienda kuiva inamwagika yote, siuzi.
Mtu anamwa kama wewe.
Inamwagika tu kama nimekaa. Customer anaweza kuja niambie niwekee, nikiamka imemwagika. Ama inaganda ikiwa hapo, yote namwaga.
Yes. Ina yanda.
Yeah.
Na ni fresh. Inaga umeekelea asubuhi mfano.
Nimwekelea imechemka.
Ikiiva inaganda.
Inaganda ama inamwagika.
Isipomwagika inaganda.
Inaganda. Watoto wameishi kwa mashida. Kijana wangu akaniambia, "Mam, hatutaishi hivyo. Mimi nakuja kumalizana na wewe na nifungwe." Nikamwambia, "Serious, unakuja kumalizana na mimi?"
Kijana yako akakwambia kuue?
Kijana wangu. Yeah. Na
Why?
nimeshindwa kuwalea.
Oh, umeshindwa kuwalea.
Yeah, nikamuuliza, "Nataka unipe sababu ya mimi kushindwa na nyinyi." Akaniambia, "Mamu, mimi nasava shule, hata nikuitishe kitu ni 100 huwa unanitumia." Nikamwambia huwa nakutumia hiyo 100 sababu ndio niko nayo.
Nini imetendeka after kuniona?
Mimi venye nimekutafuta tu, nimekuwa nikikutafuta hapa, tuliscroll tu TV tukakuona. Msichana wangu akaniambia, "Mamu, tufuatilie huyu." Nikamuuliza, "Mbona?" Last Wednesday nilikuwa hapa.
Yes.
Nikakukosa.
Nilikuwa mlimani.
Huyo mtoto amefunga 42 days na wewe, na ako hapa na ni wa grade 9.
Grade 9?
Niko na yeye hapa.
Amefunga 42.
Akulangi, nampea chai peke yake.
Ako wapi huyo mtoto?
Sylvia.
Sylvia. Grade 9, 42.
Amefunga 42.
42 days. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe, sasa narudi. Habari yako?
Nzuri.
Umefunga na mimi?
Eh.
Ukuli?
Ah.
Jana ulikula nini?
Asubuhi nilikunywa chai, alafu usiku kitu saa
Usiku saa 5?
Saa 5 nikakunywa chai tena.
Ukuli toast?
Ah.
Kwa nini uliamua kufunga pamoja na mimi?
Nilisikia tu.
Ulisikia tu.